Kweli kweli
Mnajua kinachoendelea Tanzania hakina tofauti na tuseme watu ambao ana house girl ndani ya nyumba yake, anamtreat house girl vibaya, kumpiga vibao, sijui house girl anakula jikoni, wao wanakula mezani, house girl yani katengwa na familia. Alafu anakuja kushangaa house girl kamtia mtoto wake kwenye oven. House girl ana roho mbaya. Ndio kinachotokea sasa hivi Tanganyika. Tumewatreat vibaya hawa Wazanzibari for so long. Sasa hivi wameshika nchi, ndio maana wanatukomesha. It's almost like kina Abduli the day Magufuli alivyokufa, mama yao akashika nchi, walisema this is revenge, this is revenge. Yani kama kina Abduli walisema hii ni revenge, kwa sababu ukiangalia kwa makini, huu sio tu ufisadi wa kwamba wa familia. Ukiangalia vizuri, angalieni kwa kina, hii it's almost like a Zanzibari takeover. Angalieni jinsi anavyoingiza Wazanzibari kwenye system. Angalieni kwenye wakurugenzi, kwenye nini, kwenye hiyo, acheni pembeni. Ndugu zangu, usalama wa taifa, ndani ya usalama wa taifa ni Wazanzibari tupu. Kaingiza Wazanzibari pale. Yaani sasa hivi kuna jamaa ndugu wa Samia ndio yuko pale usalama, anafuatilia kila kitu, then anaripoti kwa Abduli, alafu Abduli ndio anampa Mombo orders. Yani hichi, yani pesa Samia anazompa Abduli ndio kilichomnunulia ndani ya usalama wa taifa. Unaambia usalama wa taifa ni Wazanzibari tupu. Unaona, jeshini she's trying kuinstall. Alichokifanya ni kwamba anachukua mpaka watoto wa mtaani Zanzibar, anawaingiza kwenye jeshi la Zanzibar, alafu anawaleta bara kwenye training. Wapo Wazanzibari kibao wapo kwenye training bara Arusha huko. Nimesahau jina la kambi, I have to go and check it again. Yani if she could, anataka hata kuingiza kwenye yani jeshi la bara. Yani like I said, yani mkiangalia, she has put on her people, ndo kawa put on. Yani wale waliokuwa shoga zake wa Zanzibar.
kweli kweli.